Ĩka ũrĩa wĩkaga rĩrĩa warakara, ũhiki waku ũrĩa ũndigĩire nĩtwendanire.
Ama hiyo wimbo labda inasema watu warefu wanyongwe wote na mimi
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo wimbo si mzuri, inasema fanya vile unataka kufanya, yule demu wako uliniachia amenipenda. Hawezi sema upigiwe hiyo wimbo kama bwanangu ameketi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chamuge. Chamuge. Yamuna inye. Ababai. Ah, imeishia hapo. Lakini nawaambia ninawapenda sana. Achamini mising. Ai, hamniambia achamini agane. Achamini mising. Nimefurahia sana. Mimi ni rafiki wa Kiborek. Na nimefurahia kuja hapa. Mimi sikuwa nataka kujua ile sherehe iko. Bora tu nimesikia sauti ya Kiborek na nikajua kuna wananchi, nikasema tukuja. Mnanisikiza? Mnanisikiza? Kina mama mnanisikiza? Mimi ni mwakilishi wa kina mama kaunti ya Murang'a County. Sisi kama kina mama husema ukizaa mtoto mrefu mfupi wote ni wako. Ukizaa mweusi mweupe ni wako. Hata mama ukizaa mtoto mlemavu ni wa, na kama ni mlemavu unampenda kama vile ungependa yule mtoto si mlema. Sasa mimi wacha niwaambie jamii ya Wakalenjin, rais ni wenu, lazima mchunge, mtunze na mpende. Siri ya Kibaki kurudi kwa serikali, tuliungana Wakikuyu wote mpaka wale walikuwa hospitali, hata wale walikuwa jela, tukahakikisha kila Mkikuyu amepiga kura. Mnanisikiza? Siri ya Uhuru kuingia kazi, tulishikana wote tukasema Uhuru lazima aingie ndani. Siri ya Uhuru kurudi, tulishikana pamoja. Siri ya William Ruto kuingia, alipata kura mingi kwa jamii ya Wakikuyu. Mimi ninaomba kwa heshima, nyinyi hamwezi jiungana na Kalonzo na kina Sifuna wale wanapiga serikali. Kama kuna mahali rais anafaa kupata 100 support ni hapa. Kama kuna mahali mnafaa kuhakikisha sasa ile kampeni nataka mfanye, si hata ya rais kurudi two term. Kwanza muhakikishe kila mtu amefikisha 18 years, amechukua ID, because our numbers matters a lot. Mwanze kampeni ya kuhakikisha kila mtu amemaliza form 4, kila mtu amefikisha 18 years, amechukua ID. Mumenishika hiyo? Ya pili ni kuhakikisha si kila kura itapigwa ni ya rais, lakini muhakikishe mko na wingi wa kura ya kupea rais. Kama mimi ni Mkikuyu na ninawapembeleza mchague rais, nyinyi ni nani wa kupembelezwa? Nimewaambia mtoto akiwa mrefu ni we, akiwa mfupi ni wa nani? Hata akiwa kiwete ni wa nani? Na afadhali kiwete chako kuliko yule anatembea na miguu mbili na si wako, si ndio? Msitikie rais akosewe heshima na ambiwe yeye ni one term. Mtafanya jamii ya Wakalenjin ikose kuheshimika. Nyinyi mshikane wote muhakikishe rais amerudi tu tu. Sasa niwaombe kwa heshima, nimesema yangu ni mawaidha. Please support the president unconditionally. Don't give the president any conditions for you to support him. Love him unconditionally and support him unconditionally. Hata Roma haikujengwa na siku moja. Nchi haiwezi jengwa na siku moja. Hata yule mbuzi unalisha kwako nyumbani, kuna siku ni kadogo, anakuwa mkubwa na anaanza kuwa kajogoo wa kijiji. Mtaangalia rais kwa jicho la huruma. Na Kiborek je? Na seneta kijana wenu mumwangalie. Mimi sitaongea mengi Kiborek. Nimeshukuru kuja hapa, ni venye Wamumbi alinioa. Kama hangenioa, mimi nasikianga nikipenda Wakale sana. Mimi nasikianga nikipenda Wakale sana. Kama tungejuana na wewe, singeitikia kuolewa na wewe. Ningetafuta mmoja hapa. Na saa hii hapa ungenipata nyumbani na ningekuwa ninaitwa bibi wa Kipkoech ama wa Kiprono hapa. Sasa nimesikia kuna mama mwenzangu anaenda hospitali, na kwa heshima ile pesa kidogo nimebakisha kule Lake Bogoria na nimechemsha mayai na ikaiva huko, ni mzuri sana. So ile pesa kidogo nimebakisha, Na yenye nimeweza kupora mzee, hata mimi nikuongeza 20,000. Mungu abariki na watendee mema, naendelee kuwa na nyinyi. Na juu nimeona mzee mrefu hapa kuja. Huyu mzee mrefu kama Kiborek, huyu. Huyu ndiye mrefu kama Kiborek. Si mnaona huyu? Ni mrefu kama Kiborek. Sasa Kevin utafutia huyu 2000 atengeneze kashati ingine na ujue nimekupenda sana, sawa? Ujue nimekupenda sana, uambie bibi kuna mwanamke mwingine amekupenda zaidi.